Wewe vipi?
Mjomba, mjomba mimi nimechoka. Nimechoka mjomba. Huyu mwanamke kila siku yeye, kila siku tu yeye mjomba. Sasa mimi ninachokitaka, nataka
Wewe kwani vipi?
Yuko wapi huyu?
Kwani kuna nini? Naona mwenzio anakuja hapa anakimbilia huku.
Yuko
Kuna tatizo gani?
huko?
Watoto vipi hawa? Sengo, Sengo, Sengo. Ai, hiki kizazi cha huyu mtoto.
Washa washa, ushanipa majanga. Washa washa, ni nini unataka? Washa washa, ushanipa matatizo. Washa washa, oh, oh.
Shem. Mambo vipi Shem?
Safi.
Uko poa? Mbona spidi nyingi? Wapi huko?
Huu mguu unaona nilikuwa nakuja kwako. Mkeo yupo?
Mke wangu hayupo. Ametoka toka asubuhi ameenda kwenye vikoba. Na nahisi atachelewa kwa sababu leo ndio siku ya kuvunja vikoba. Kwa hiyo hapa mpaka jioni.
Sasa inabidi nirudi kwa sababu nilikuwa namletea pesa yake ya mchezo. Oh, ngoja niende nyumbani hapo. Nitamletea akisharudi.
Ina maana mimi uniamini? Maana ukimwona yeye umeniona mimi, ukiniona mimi umemwona yeye. Wala tu huo mzigo utafika salama kabisa.
Kwa hamna shida hata nikupoe.
Hamna shida.
Ah, sawa.
Shilingi ngapi?
20,000 tu.
Samahani Shem. Unaonaje sasa hii pesa ikarudi tena kwako?
Kivipi?
Shemeji. Wewe mtu mzima. Yaani kila nikikuona ni unanichanganya, najisikia baridi kabisa, baridi.
Alokuambia mimi napewa 20,000 nani?
Shem bwana. Wewe mwenyewe shemeji 20,000 tu umetafuta ndani ya siku 4. Sasa leo hii mimi nakupa siku moja tu hii hapa. Tena chap. Tena tu hapo fast chap.
Kwanza koma. Yaani wewe asipite mke wa mtu mbele. Ushamtaka. Ukiendelea na tabia hiyo utafungwa. Wewe!
Washa washa, ushanipa majanga. Washa washa, ni nini unataka? Washa washa, ushanipa matatizo. Washa washa, oh, oh. Nashindwa kujizuia nikiona dela. Washa washa washa, yani mpaka nachukia.
Kiukweli nimekumisi sana. Fanya uende nyumbani ubadilishe nguo afu rudi geto.
Sawa Mabuga, nikipata muda nitakuja. Ila Mabuga, jitahidi utafute kazi ili uweze kunihudumia mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, kwa heri. Mabuga, tafuta hela baba yangu.
Najuta najuta.
Haya, twende.
Ndugu yangu, wewe bado ni mwanafunzi. Hawa wanaume wapo na hawaishi na kila siku wanazaliwa wapya. Kinachokufanya uhangaike ni kitu gani ndugu yangu? Soma, unajua familia yetu, maisha yetu ni magumu. Na sisi tunategemewa pale nyumbani, bibi anatutegemea. Sasa unapohangaika leo upo na huyu, leo upo na huyu, utakuja kupata magonjwa. Kuna magonjwa, kuna mimba.
Sikiliza wewe.
Kama kusoma hapa kijijini wamesoma watu wangapi? Na wanazurura zurura tu. Hawana la maana wanalolifanya. Ndio nitakuwa mimi. Wewe endelea kujifanya mama kisomo. Soma. Eh? Wewe si mama kisomo, endelea na kusoma kwako. Mimi sina muda, mimi natafuta pesa.
Ona huyu napenda hela, napenda hela.
Mimi natafuta pesa.
Sawa. Kama hizo pesa zinaweza kukusaidia wakati umepata mimba na umepata maradhi, tuone.
Hata usijali. Maradhi na mimba ni moja ya tuzo ya kazi ninayoifanya.
Washa washa, dudu washa.
Sawa ndugu yangu, mimi sikupingi, ila usisahau kuwa kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Usije ukalisahau hilo.
We naye na maneno yako.
Wow.
Mambo sawa.
Poa mzima?
Poa.
Nansi wangu.
Niambie.
Yaani leo umetawala akili yangu. Njia nzima na kuwaza wewe. Nimekumisi kinyama.
We. Tatizo lako Sengo, unapenda sana vya bure. Kazi yako ni kunifuja tu.
Mimi huyo.
Ndiyo.
Sasa leo ngoja nikuonyeshe. Leo
Ona huyu napenda hela, napenda hela. Sina masala, sina masala.
Usinigishie sasa.
Chunga tamaa mbaya, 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 chunga tamaa mbaya. Wewe binti, huu muda uliosimama hapa unaopoteza tu, unasimama simama, si ungetumia kwenda tuition ukajisomea, alafu tambua kuwa elimu ndo kila kitu. Alafu hicho ulichokipokea sasa hivi hapo utapata kingi na kikubwa zaidi kama ukizingatia elimu yako. Sijui umenipata? Maana elimu ndio ufunguo wa maisha.
Kama cha ndani kwako kinakushinda, cha jirani yako ndio utaweza kukilinda.
Ndio umekuwa hayo. Basi wenyewe wanasema basi tutajijua wenyewe, tutajijua. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya.
Safi sana. Sasa hapa mimi ninachokiona, tuingie tu hapa zetu chap, tunarekebisha mambo nini, kila kitu kinakaa sawa.
Leo sitaki snack lodge wala cha zimamoto.
Sawa, sawa, sawa. Hatuendi kichakani wala jumba bovu. Nimekumbuka. Mke wangu leo ametoka. Ameenda kwenye vikoba. Na atarudi jioni kwa sababu leo ni siku yao ya kuvunja vikoba. Kwa hiyo mimi na wewe kwenye bedi. Shebele shebele shebele.
Kwa hiyo mambo ni kujimwaya mwaya.
Kabisa.
Una hakika hatorudi?
Niamini mimi, arudi mapema. Yaani hapa ngoma mpaka jioni. Sasa cha kufanya, wewe tangulia ili tupoteze watu. Unajua tena umevaa nguo za shule.
Nashindwa kujizuia nikiona dela. Washa, washa, washa. Yani mpaka nachukia mambo yangu yanasimama. Washa, washa.
Odi. Kajo. Kajo.
Be. Karibu.
Asante, nimejia la mchezo.
Karibu mwaya. Lakini huu mguu ulikuwa wa kuja kwako. Sema tu ndio hivyo, nilikuwa namalizia vijikazi vyangu kidogo nimpikie na mume wangu, alafu nije. Ila kwa kuwa umefika hakijaribika kitu.
Haya ndugu yangu.
Kwa hiyo nisubiri kidogo nakuja.
Haya.
Mpenzi, asante.
Haya, karibu.
Haya, baadaye.
Haya.
Haya.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mwenzio yuko wapi?
Kampelekea Fatuma madaftari yake.
Amepitia kwa Fatuma kupeleka madaftari, kwa ameenda kujisomea. Wewe unakimbilia nyumbani kuja kufakamia chakula, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, hamna kula mpaka umsubiri mwenzio. Mwenzio baba yake hela ya kula analeta hapa. Mama yako wewe uko mjini uko na kazi ya kudanga tu huko. Mnanipasua kichwa mimi.
Karibu.
Asante.
Mbona mapema? Nisikia mmeenda kwenye vikoba mmegairisha.
Tumegailisha, kuna wenzetu leo hawajakamilika, wana dharura na tunawadai. Kwa nafikiri Jumamosi ijayo. Kwa nimeona nipitie la mchezo kabisa.
Ela mchezo ambao nishampatia mume wako.
Mume wangu
Kwa sababu nilikuwa nakuja kwako kukuletea pesa, nikawa nimekutana na mume wako, nikamuulizia uko wapi, akasema umeenda kwenye vikoba. Ndio nikaona kwamba ngoja nimgee, afu tutakapokuja atakurudishia pesa.
umempa yote 20,000?
Yote nimempa 20,000.
Ah. Basi sawa, ni hicho tu ndugu yangu.
Haya, karibu tena.
Haya, bye.
Karibu. Haya.
Hauna nguvu tajiri. Eli jenyani. Piga kama nazo hani. Oya kwanza nipote. Shemeji, ngoja. Ngoja kwanza shemeji. Shemeji. Wewe unakwenda nyumbani au kuna sehemu unapitia kisha ndio uende nyumbani?
Mimi naelekea nyumbani.
Sasa ni bora yaani urudi huko ulipotoka kuliko huko unapotaka kwenda.
Una maana gani shemeji?
Sasa hapo mimi ndo nimeelewa au pombe ndo nimeelewa? Yaani nakwambia kwamba ni heri urudi huko ulipotoka kuliko huko unapotaka kwenda.
Shemeji, ni bora mchana wewe unafanya kazi. Ikifika usiku nenda ukanywe. Ukilewa nenda nyumbani ukapumzike. Pombe za mchana na jua kali hazikufai kabisa shemeji yangu. Hazikufai.
Sasa hapo msajabu nini? Sasa si bora mimi ambaye ninaelewa, yaani kuliko hicho ambacho unachoenda kukutana nacho huko mbele ya macho yako. Mimi sipo. Baya semeni, hauna baya tajiri. Kama una nguvu semeni, hauna nguvu bana.
Nini?
Mimi hata simjui wewe umefuata nini humu ndani?
Amina, nisamehe. Wewe binti, chumbani kwangu na kanga yangu unapata kwa ujasiri?
Alafu sikaitwa wapi kanga yako?
Wewe Sengo unanikataa kati wewe ndio. Eh?
Mimi sijakuleta kuta. Eh, ndio. Utamuumiza mtoto. Utamuua.
Unafanya nini?
Utamuua mtoto wako. Utamuua mtoto wako. Utamuua mtoto wako wewe.
Unakosa nini kwangu?
Eh?
Hadi uzini na mwanafunzi kwenye kitanda changu. Au mimi sikuridhishi?
Unaniridhisha mke wangu.
Ila
Mke wangu shetani tu ananifuata mara kwa mara, yani akiniingilia na ananishawishi tu ngono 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 mke wangu, mimi sijui na jini la pepo la ngono.
kwa nini unamsingizia shetani? Hata shetani atawakana siku za mwisho. Sio kila kitu ni shetani, ni akili zako. Umezoea.
Mke wangu, sirudi tena. Mke wangu, sirudi.
Ushasema hivyo. Unarudia.
Nikirudia mke wangu nipeleke kwa mganga.
Washa washa, ushanipa majanga. Washa
Naomba hela yangu ya mchezo. Naomba 20,000 yangu uliyopitia kwa kimu ya mchezo.
Kikweli Kimu alinipa hela, nilikutana naye njiani. Akaniambia hii hela hii ya mchezo nampelekea mkeo, nikamwambia basi wewe nipe mimi nitamfikishia. Kwa wema tu mke wangu, kwa wema nikaitia mfuko wa nyuma kwa bahati nzuri. Sasa wakati natembea pia kwa bahati mbaya, nilipotoa kitambaa hivi, ile pesa ikaanguka mke wangu.
Nini? Unaangusha pesa ya mchezo?
Yaani sio kwa makusudi, kwa bahati mbaya mke wangu, mimi sikujua, yani nilishasahau kama huko nyuma nimeweka hela.
Mbona umalaya uache lakini hela yangu unaangusha?
Mke wangu naomba unisamehe. Mke wangu, nisamehe. Mama anateseka mama. Mama mimi nateseka.
washa washa, ushanipa majanga. Washa washa, ni nini unataka?
Unanizalilisha. Eh? Unanipigaje hivi nje? Majirani wakipita sasa wanatengeneza picha gani sasa mke wangu?
Wewe unaona mimi kukudhalilisha kukupiga nje. Na wewe unanidhalilisha kulala na mwanafunzi kitandani kwangu.
Basi basi ndio
Unanichukuliaje?
Najuta, najuta, yamenikuta nikuta.
kanipigia ndani. Sasa usinipigie nje hivi, unanizalilisha. Unaenda kunipiga kweli ndani?
Shikamoo.
Marahaba. Bibi yako yupo?
Hayupo.
Nancy yupo?
Hayupo.
Najua ujio huu unaufahamu vizuri. Tumemletea Nancy mzigo wake. Na wewe naomba utuchukulie mzigo wetu. Mwambie Nancy, elimu ndio ufunguo wa maisha. Asipende kuparamia vitu vingine haviparamiki. Ajiheshimu na aheshimu waume wa wenzie. Kwa hiyo hili swala naomba lisikuchoshe. Mimi nahitaji uvumilie tu. Ndoa inahitaji uvumilivu. Hakuna jambo rahisi kwenye ndoa. Mimi nimekutafuta wewe, nilikuwa na maana sana. Na ndio maana nikakupa mwanangu. Najua unapitia mengi sana, lakini natakiwa usimame kama mwanamke. Na ndio maana mmepewa kipaumbele. Wewe ni mama, tena natakiwa uwe mama shujaa. Usiikimbie ndoa yako au usiharibu ndoa yako kwa sababu ya vitu vidogo tu.
Nampenda sana mume wangu. Namuombea kila siku Mwenyezi Mungu aweze kubadilika. Na ninampa kila kitu anachohitaji kama mwanamke anachostahili kumpatia mume wake kwenye ndoa yake. Lakini Sengo ameshindwa kubadilika anko. Kila siku ni mtu wa matukio. Kila linalokuja mbele yangu ni kubwa kuliko lililopita. Nachoka anko. Ninakuelekea mimi nakata tamaa kabisa na hii ndoa. Jitihada zangu zinafikia kukoma.
Mimi naamini mume wako anakupenda sana, lakini wewe kama mama Inahitaji kuomba sana kwa Mwenyezi Mungu ili akulindie mumeo. Na kitu kingine, nakuomba sana, haya mambo tumeyamaliza, usiende nyumbani ukaanza kumpiga tena mumeo, sawa?
Sawa anko, nimekuelewa.
Na jambo lingine la pili, nashukuru Mungu yule mama hatujamkuta pale nyumbani, kwa sababu kitendo cha mume wako kutoka na mwanafunzi hili ni swala kubwa sana. Kwa hiyo haya mambo naomba yaishe kimya kimya. Ukirudi nyumbani kwako, naomba utulie na mumeo, sitaki haya mambo yaendelee mtaani, sawa?
Sawa anko, hamna shida.
Basi twende nyumbani, nikakuache nyumbani, mimi niende nyumbani kwangu.
Nashindwa kujizuia nikiona dela. Washa, washa, washa. Yani paka nachukia mambo yangu yanasimama. Washa, washa, washa.
We. Rudi hapa. Sengo, nitakuwasha vibao sasa hivi. Rudi hapa.
Nipelekeni kwa mganga akanipe matibabu, ili gonjwa kama janga linatesa.
Mwanahamisi, hivi wewe nawe una nini? Unajua mwanaume wako anaheshimika sana. Kwa nini unamsaliti mumeo? Alafu unamsaliti mumeo unakuja kwenye jumba bovu kama hili. Mumeo anasubiri kiumbe chake kitoke salama. Wewe unakuja kufanya mambo ya hovyo hovyo. Kwa nini unakuwa msaliti kwa mume wako? Eh? Ah, nenda nyumbani.
Siamini washa washa umenichonja, siamini washa washa ndo nakonda, siamini washa washa umeniponza.
Hivi Sengo una nini? Hivi Sengo una pepo? Yaani tumetoka kusovu jambo lako, tumekuacha nyumbani. Tunarudi tunakukuta kwenye jumba bovu. Hili lenyewe halijaisha, linakuja jambo lingine. Hivi wewe Sengo una kidudu washawasha?
Washa washa
Eh? Wewe huwezi kutulia? Wewe una kidudu washawasha? Wewe kwa nini hujiheshimu wewe? Kwa nini unamdharau mke wako? Wewe ni mtu wa aina gani? Sengo, utamuua mke wako. We,
washa washa mie, washa washa naumia bure, washa washa nateseka mie,
ngoja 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 ngoja.
Mke wangu mbona nakula peke yangu na wewe ule basi kidogo.
washa.
Hamna kula mume wangu, mimi nimeshiba.
Hii jamani. Ule pata kidogo tu jamani, unipe ushirikiano.
Hichi chakula nimepika kwa ajili yako.
Sawa. Ngoja nionje mapishi ya leo. Umeweka na nazi eti?
Ndiyo, nimeweka nazi.
Ndio maana nasikia kitamu. Alafu na siku nyingi hujanipikia chakula cha nazi. Mke wangu bwana, nakupendeaga tu hapo. Kwenye mambo ya mapochopocho chini ya pua. Hii jamani, uko vizuri. Ndio maana nazidi kuwa likibongo.
Mjomba, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Nachoweza kusema, naombeni mniwie radhi. Mjomba, naomba unisamee. Mke wangu pia naomba unisamee. Na nakuahidi hiki ambacho kimetokea leo na vilivyotokea huko nyuma, na kile leo sitarudia. Nimeona nakosea wapi na nimetambua kiasi gani unanipenda mke wangu. Niwie radhi.
Mimi nimekusamehe mume wangu, na unatambua fika na kupenda kiasi gani. Nafanya haya yote kwa sababu ya upendo wangu kwako, na haina maana kama nakuchukia. Fanya uniheshimishe basi mume wangu, nijivunie kuwa mke wako. Sawa?
Asante sana mke wangu.
Nenepa sana, kuna vitu vinapungua wewe. Sasa mke wangu, ule mchongo umetiki. Nakumbuka siku za nyuma kidogo nilikwambia kuna deal niko nalifukuzia.
Kauli imekaa sawa. Hivi ninavyokuambia ni kwamba kesho natakiwa kusafiri.
Hilo ni jambo la heri mume wangu. Kwenye hilo nakuunga mkono. Kwa hiyo wewe usihofu. Yaani wewe kama unaenda nenda kuwa na amani kabisa. Yaani hata ukikaa wiki mbili, ukikaa mwezi, yaani wewe nenda kafanya kazi kwa kutulia kabisa.
Wakati mwingine namshukuru sana Mungu kunipa mke mwenye hapa, mwenye akili. Kwa sababu najua kwamba nikienda nikikaa kwa muda mrefu nikipiga huu mchongo tu, nikija hapa mambo yanabadilika. Hata swala la nyumba hii tutabadilisha tu, kila kitu kitakuwa fresh. Ndio maana nakupenda mke wangu.
Asante mume wangu, nakupenda pia, ila tu mimi nakusisitiza usiwe na haraka ya kurudi.
Mungu alijua kunipa mke mzuri mwenye moyo mzuri na mipango mizuri. Nakupenda.
Nakupenda.
Haya ndiyo mapenzi. Kuna kugombana na kupatana, ndipo panapopatikana mapenzi ya kweli. Sasa nawashauri tu, naomba muache hii mitafaruko, maana mtashindwa kujenga, kila siku mtakuwa mnabomoa. Wekeni mapenzi ya kweli ili mjenge familia iliyokuwa bora baadaye. Mkianza kutengana sasa, hata vizazi vyenu vijavyo havitakuwa bora bila nyinyi kuweka misingi bora wazazi. Mimi nawapenda sana wanangu na nawaheshimu sana. Msibomoe malengo yenu, shikamaneni na mupendane kweli, muwe na mapenzi ya dhati. Ndoa ni ile hali ya mtu kukubali mapungufu ya mwenzake. Kwa hiyo kama unaona mwenzio ana mapungufu, basi unamvumilia. Hakika mtadumu leo mpaka kiyama. Ngoja mimi niwache.
Mke wangu, naomba nimsindikize mjomba.
Usichelewe baby. Nimekumisi.
Sitachelewa mke wangu.
Washa washa nateseka mie, washa washa naumia bure.
Ndio hivyo bwana mjomba.
Kwa hiyo busara ni jambo jema sana. Usipokuwa na busara hauwezi kufanikiwa kwenye mambo yako.
Sasa mjomba, mimi naona niishie hapa. Lakini mjomba, wewe ndio mwenye makosa. Umeniolea mwanamke mkubwa kuliko umri wangu. Na ndio maana ana uwezo wa kufanya lolote lile. Ana uwezo kunipiga, ana uwezo kuniamrisha vitu ambavyo mimi mwenyewe muda mwingine sivihitaji. Yaani ingekuwa busara sana ungeniolea mwanamke ambaye nitaendana naye kiumri. Ingekuwa vizuri mjomba. Yaani kuna vitu fulani hivi mimi navihitaji. Yaani kuna tu vitu fulani hivi navihitaji. Pale navikosa mjomba.
Sengo mwanangu, nimekuolea mwanamke mkubwa kuliko wewe kwa sababu ya mambo mawili. Cha kwanza, mwanamke mkubwa anakuwa amepitia mambo mengi sana na anajua vitu vingi sana kuliko wewe. Na ningekuolea mwanamke mdogo mngesumbuana sana, kwa sababu wewe damu inachemka na yeye damu inachemka. Kila mtu angekuwa na msaliti mwenzie. Kwa hiyo ndio maana nikakuolea mwanamke mkubwa na mwenye busara na hekima. Cha pili, nimekuolea mke mkubwa kuliko wewe kwa sababu ni suna. Hata mtume wetu mke wake wa kwanza alikuwa mkubwa kuliko yeye. Kuna kuwa na busara ndani yake.
Sawa mjomba, mimi hilo silipingi. Limekaa kihekima na busara ndani yake. Ni kweli mtume alioa mke wake wa kwanza alikuwa ni mkubwa kuliko yeye. Sababu mwanamke mkubwa kweli kama unavyosema anakuwa na busara. Lakini mjomba, mimi ni kijana. Kuna vitu fulani hivi navihitaji. Sawa, mimi nimekubali kuishi na ule mke wangu. Ni mkubwa kuliko mimi. Basi nitafutie basi kabinti Niolee kabinti fulani hivi kawepo chenye umri sawa na mimi. Yaani kuna vitu fulani mjomba nikivipata ni tu vitu fulani hivi yani nikivipata hivyo vitu mjomba, yani kuna kitu yani kitatulia yani mjomba. Fanya hivyo ni kitu yani kiko sawa mjomba.
Kumbe bado hujakuwa,
Mjomba mimi nimechoka kupigwa mjomba.
bado hujasema.
Minawashwa mwili mzima, sichagui lika yoyote napima. Sio kwamba napenda mwenzenu, nitafutieni tiba mwenzenu.
Washa washa, ushanipa majanga. Washa washa, ni nini unataka? Washa washa, ushanipa matatizo. Washa washa, oh, oh, oh. Nashindwa kujizuia nikiona dela. Washa washa washa, yani paka
Nachokipendeaga wewe haunaga mbambamba. Nikikuomba pesa unaingia kwa wakati.
Mimi napenda sana ile mambo yako. Kiuni zaidi.
Mwingine ukiwa na ule mdudu wa washawasha, mwambie akiniona asinikimbie. Sababu mimi sinaga wivu kabisa yani. Yaani mimi naweza nikakutana na mwanamke tukamalizana leo leo, alafu kila mtu akawa na habari zake. Hata nikimwona na nani simfuatilii. Kwa sababu mimi kidudu vivu kishakufaga muda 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 kimekufa. Kwa hiyo unapokuwa naye unaona mwambie asinikimbie. Atulia, relax. Ale raha.
wa mtu sumu ndani kuna maziwa. Washa washa, dudu washa, washa washa, lina washa hilo. Washa washa, dudu washa, washa washa.
Mume wangu,
Yes baby.
chakula kipo tayari. Utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Mimi nile kwanza, alafu ndo nitakula. Mke wangu, yaani ungekuwa unanihudumia hivi kila siku, usingeniona nahangaika tena nje.
We,
Mimi nakupendaga hayo mambo. Yaani nikiona hiyo kitu nachanganyikiwa, navurugwa kabisa, nasahau kama kuna kifo.
nakupenda mume wangu.
Nakupenda zaidi.
Washa washa, dudu washa, washa washa.
Mume wangu, nakuomba uwe mtulivu. Si unajua kuna maradhi unavyotoka nje, na bado hatujafanikiwa hata mtoto mmoja. Nahitaji na sisi tufanye familia. Nakupenda, utulie basi. Mimi mkeo ukinihitaji muda wote unanipata, iwe asubuhi, mchana, usiku. Nipo kwa ajili yako, na sioni sababu yote ya kukusaliti mume wangu. Sawa?
Sijali mke wangu, nimekuelewa. Yanga bwana. Eti Aziz Ki anaenda Singida United kwa mkopo. Alafu jue kesho kuna mechi. Siku kesho anaondoka. Kwa kama anaondoka mpira utakuwa mtamu kwa sababu forward mpya atakuwepo.
We.
Kwa hiyo kesho naomba nikaangalie mpira.
Sawa mume wangu, ila usichelewe kurudi.
Bora aende Skudu. Mechi ya kesho itakuwa hatari sana mke wangu.
We.
Hatari.
Washa washa, dudu washa, washa washa.
Si umeona leo wenyewe nimevaa flexible yani kwa ajili ya maandalizi. Kwa sasa acha mimi niende nikarekebishe mazingira, unajua?
Okay. Lakini naomba familia uwe makini.
Isije ikawa watu wamekupangia plani yakakukuta makubwa.
Ndugu yangu, ina maana mimi umenisahau? Eh? Na experience na hivyo vitu. Yaani unaweza kaniita professional.
Sawa professional, ila mimi nikujuze dunia imebadilika. Unalijua hili?
Eh, nalijua.
Linaitwaje?
Jicho.
Take care.
Ina maana mimi nilivyolilinda muda wote nije kuliharibu ukubwani ndugu yangu.
Hao wenzio wanalindaga hivyo hivyo, lakini wanachezeshewa mchezo, wanaingia kwenye mchezo, wanafanyiwa mchezo.
Ah, na mimi nilivyokuwa professional, wakiniingiza ndani ya mchezo na ucheza tu hapo.
Mimi naenda zangu kijiweni sasa.
Sawa. Basi wewe elekea kijiweni, acha mimi nikapige zangu ndondo.
Ila nikisikia
Unaambiwa Fuadi akitoka, ukiingia reserve unakiwasha. Leo hapa tu.
Ila mimi pale kijiweni nikisikia leta mafuta, najua sio mwizi huyo. Acho moto kuna mtu anapeleka.
Acha mambo yako. Hawa
Washa washa.
leo hapa tu. Hapa tu. Shabala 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 shabala. Amigo.
Familia. Ukienda zako usahau kumpiga zile za tenge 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 tenge.
Ah! Sikilizia milio.
Ah, jamani wakubwa wanafaidi.
Mwanzo nilizani ujanja, kumbe mimi ndo nateketea. Yameshanifika majanga, leo mimi wasegerea. Mwanzo nilizani ujanja, kumbe mimi ndo nateketea. Yameshanifika majanga, leo mimi wasegerea.
Habari yako?
Salama. Nini kimemkuta tena?
Ni kama unavyoiona hali ya mumeo. Nimemkuta barabarani amelala, hajielewi kabisa. Nikaona nimpe msaada wa kumleta mpaka hapa. Shemeji, ongea na mumeo. Leo nimemsaidia mimi, siku nyingine atakutua na watu wabaya. Vuta picha, ni nini kitamkuta.
Niseme asante kwa kumfikisha salama.
Haya, sawa.
Aya, karibu. Mume wangu, kwa nini unafanya yote haya? Mpaka inafikia hatua unaitwa nyumbani hujitambui. Unanitesa sana. Au kwa sababu nakupenda?
Navumilia mengi, nachoka.
Ah bwana, kama fresh njoo bro.
Oya, mambo vipi? Good. Niache mwanangu.
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Nataka niingie town kidogo tu mwanangu.
Kauli kule chateni mwanangu.
Wewe mwanangu na wewe mwanangu, angalia hata mazingira ya hali ya hewa mwanangu.
Ndo bei yake mwanangu, chateni fresh tondoke.
Deni parefu mwanangu, hapo umeua bendi. Sikia. Fanya tu mkono mwanangu twenzetu.
Ah, hapo mwanangu dharau tu hata 800.
Nani wapi mwanangu? Hali ngumu babu. Legeza legeza tu.
Hata 800 fresh tondoke.
Umeona sasa mwanangu. Sikia mzee, angalia tu hali ya hewa. Legeza legeza basi twende zetu. Siweke makona kona mengi mzee.
Yaani hapo mwanangu ndo msaada wangu mwisho nimemaliza tu 800 fresh tondoke.
Sema baridi kwa sababu teo lako lenyewe bado jipya hili. Najua litaniwaisha, ngoja nilipe kabisa.
Vipi tena?
Unajua nini?
Yeah.
Nimesahau kila kitu nyumbani mwanangu. Nimesahau pochi pamoja na simu. Hapo inabidi kwanza nirudi kwanza maskani.
Pia brother.
Eh?
Haina shida, tupitie home alafu tunanyosha moja kwa moja.
Eh?
Yeah.
Hii itakuwa nzuri.
Fresh.
Na maana tunaenda moja kwa moja tunaunga tela.
Hauna noma. Yeah.
Hiyo kuti. Hiyo kuti mwanangu, maana da. Najua mambo ya safari ya sometime unakuwa mengi kweli.
Yameshanifika majanga, leo mimi wasegerea. Mwanzo nilizani ujanja, kumbe mimi ndo nateketea. Yameshanifika majanga, leo mimi wasegerea.
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Nipeleke
Tafadhali jaribu tena baadaye. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu.
Ah, mke wangu. Nimesahau simu pamoja na pochi ya hela. Sijui ningeendaje kwenye magari ya watu jamani. Ah, mbona kama huko sawa kuna shida? Eh? Aha, nimekumbuka. Huo ni wivu mke wangu. Punguza na wivu mke wangu. Najua wivu ushakushika. Unajua kwamba huko nitachepuka lakini sichepuki. Maana nakupenda sana mke wangu. Na unavyonitunziaga, ninaomba uendelee kunitunzia. Eh? Mimi ninaenda na amani kabisa, najua mke wangu nilivyoiacha taikuta vile vile, eti si ndio? Nakupendaga we basi tu jamani, wacha nikahangaike kwa ajili yako eti. Sawa mke wangu, bye.
Sengo, toka.
Washa washa, nateseka mie. Washa washa, naumia bure. Washa washa, nateseka mie. Washa washa washa, nateseka mie. Washa washa, naumia bure. Washa washa, nateseka mie. Washa washa.
Kuna nini hapa? Mume wangu yuko wapi?
Mume wako?
Washa washa, ushanipa majanga. Washa washa, ni nini unataka? Washa washa, ushanipa matatizo. Washa washa, oh, oh, oh. Nashindwa kujizuia nikiona dela. Washa washa,
Nisamehe shoga yangu, ni maneno ya kuambiwa.
yani mpaka nachukia mambo yangu yanasimama. Washa washa washa, nipeleke ni kwa mganga.
Sengo, toka.
Washa washa, nateseka mie. Washa washa, naumia bure. Washa washa,
Kuna nini hapa? Mume wangu yuko wapi?
Mume wako?
washa washa, dudu washa, washa washa, lina washa hilo. Washa washa, dudu washa, washa washa, lina washa hilo.
Nisamehe shoga yangu, ni maneno ya kuambiwa.
Washa washa, naumia bure. Siamini washa washa, umenichonja. Siamini washa washa, ndo nakonda. Siamini washa washa, umeniponza. Siamini washa washa, ndo nakonda. Mwenzenu nimechamke, nadandia vitoto kwangu iligonjwa napata changamoto.
Sengo,
Mwenzenu nimechamke,
fanya uondoke.
changamoto. Ona huyu napenda hela, napenda hela, zina mazala, zina mazala. Mwenzako najuta, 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 yamenikuta nikuta.
Sengo, siku ya leo sio nzuri kabisa. Kwa hiyo ni bora ukaondoka.
Sawa sawa. Sawa.
Subiri nakuja.
Leo mimi wasegerea, mwanzo nilidhani ujanja, kumbe mimi ndo nateketea. Yameshanifika majanga, leo mimi wasegerea.
Jessica, rafiki yangu, mimi ningependa kukushukuru kwa msaada ambao umenisaidia. Maana bila wewe mume wangu angemkuta Sengo mle ndani, sijui ni kitu gani kingetokea. Umenisaidia sana, nashukuru kwa hilo rafiki yangu.
Ila siku nyingine
Uhakikishe unapita siku moja au mbili ndio mlete mwanaume ndani kwako. Wewe mume wako hata dakika chache hajamaliza, unaleta mwanaume ndani. Shoga yangu, una hatari wewe. Wewe mume wako si anakupa kila kitu unachotaka? Huyo Sengo anakupa nini hasa mpaka umsaliti mumeo?
Kusema kweli, rafiki yangu, yule Msukuma ananipenda sana na ananipa kila kitu ninachokitaka. Lakini hapo sasa kwa Sengo, yaani kwanza ni mwanaume ambaye ananisisimua sana. Yaani kwanza akinishika, yaani nahisi dunia yote nimeibeba. Yuko tofauti sana. Kwanza ni mwanaume ambaye ni mtamu, sijawahi kuona.
Mtamu.
Yani mpaka nachukia mambo yangu yanasimama. Washa, washa, washa. Nipeleke ni kwa mganga akanipe matibabu ili gonjwa kama mganga.
Ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Mimi nikuulize wewe ulikuwa wapi?
Alikuja hapa Kipala.
Washa, washa, washa. Yani mpaka nachukia mambo yangu yanasimama. Washa, washa, washa. Nipeleke ni kwa
Shemeji, mumeo anakufa nyumbani kwa Mwanji.
Mume wangu? Kuna nini hapa? Mume wangu yuko wapi?
Mume wako?
Nisamehe shoga yangu, ni maneno ya kuambiwa.
Mina washwa mwili mzima, sichagui lika yoyote napima. Sio kwamba napenda mwenzenu, nitafutieni tiba mwenzenu.
Washa washa shanipa majanga.
Yaani wewe umetoka kufanya shebele shebele. Umetoka kufanya shebele shebele alafu unaongopa sijui Kipara kanifuata hapa mimi, kanambia sijui utakufa, kanambia sijui umefumaniwa. Haya, wewe umeona mimi nimefumaniwa? Wewe umenikuta wapi hapa?
Hapana mume wangu. Upo nyumbani.
Umeona nimepigwa?
Hapana.
Nimepigwa sehemu?
Niliambiwa umepata matatizo ndio maana nilienda. Ila sikutoka sehemu yote mbaya.
Wewe kuna kitu na Kipara kinaendelea hapa. Yaani kuna kamchezo wewe na Kipara mnakafanya hapa, alafu unajifanya unanificha. Haiwezekani mke wa mtu kabisa, mke wa ndoa, mtu anakuja tu anakuongopea 1 2 3, unatoa miguu yako bila ruksa ya mumeo unaondoka. Aliokupa ruksa hiyo ya kutoka humu ndani nani? Kwa hiyo umejiamulia kutoka.
Aliniambia unakufa.
Yaani siamini kama Kipara anafanya shebele shebele na mke wangu. Kipara! Mke wangu kweli wako kunisaliti na Kipara wewe? Nani alokufunza tabia ya kutoka nyumbani kwako bila ruksa ya mumeo? Mamako?
Hapana.
Babako?
Hapana.
Mjomba wako? Kungu wako? Ah, kumbe una kiranga. Sasa kama kwenu hawajakufunza, hacha nikupe funzo kwamba kutoka kwa mumeo bila ruksa ni dhambi. Kutoka kwa mumeo bila ruksa ya mume wako ni dhambi.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Usinishike, usinishike, usinishike.
Mume wangu nisamehe. Siwezi tena kutoka bila ruhusa yako.
Usinishike.
Mume wangu nisamehe.
Yaani
Mume wangu.
ndani, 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 ndani.
Mume wangu nisamehe.
Jirani,
Nadhani unafahamu kuwa najua kila kitu. Sasa basi, ili iendelee kubaki kuwa siri, naomba na mimi unipe mchezo.
Mke wangu, vipi, kuna shida?
Abe mume wangu. Hapana, ni jirani tu alikuwa anaazima kitu.
Sawa.
Yani mpaka nachukia mambo yangu yanasimama. Washa, washa, washa.
Ndugu yangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Kwema?
Kwema bana ndugu yangu. Ndugu yangu, sikuoni msikitini, na ukizingatia we ni kijana mdogo sana ambaye unapaswa kumtumikia Mwenyezi Mungu na kumuomba, lakini nakuona tu upo upo eh.
Ni kweli leo ni siku ya Ijumaa, lakini kuna mambo fulani hivi yaani ubize tu hapa na pale ndugu yangu, ndio maana nikashindwa kufika msikitini.
Mimi sitaki kuamini kama unaweza ukawabize kwa yule aliyekuumba, kwa sababu yule aliyekuumba ndio anakupatia wewe pumzi ya uhai. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo bana, ndugu yangu, mimi ninakuomba sana, jitahidi bana, Ijumaa ijayo ikikupendeza, tuwe wote msikitini. Unajua ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu hata mambo yako yanaenda kiusahihi, anakubarikia mambo yako yanaenda sawa. Sasa ukiwa mbali na Mwenyezi Mungu bana, inakuwa sio nzuri.
Sawa. Mimi nimekuelewa ndugu yangu, nimekuelewa sana ndugu yangu katika imani. Niombe tu mzidi kuniombea, maana dua zenu zinaweza zikanitoa nilipo nikafikia kama nyinyi siku kama leo tukawa pamoja msikitini au baadaye. Mniendelee tu kuniombea Mungu na mimi aninyooshe njia, imani yangu ipande.
Sawa, sisi tutakuombea, ila na wewe inatakiwa ujiombee pia.
Basi sawa.
Sawa bana.
Ndugu yangu, nashukuru sana.
Haya, sawa sawa. Sawa.
Haya. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema kabisa. Mashallah, mashallah. Nimepata furaha sana kuona wanawake kama nyinyi siku ya leo mkaacha kazi zenu mkakumbuka kama kuna Mungu, kuna swala. Nimependezwa na hilo jambo. Hongereni sana. Dada, mbona uzungumzi? Mashallah, uko vizuri na natumaini wewe utakuwa hujaolewa. Ila niseme tu asante kwa mumeo kwa kupata mwanamke mzuri kama kweli umeolewa. Ila kama hujaolewa, nahisi nikikupata mimi utazidi kuniongezea imani sana katika moyo wangu, na mimi nifanye ibada kama wewe. Nimevutiwa sana na wewe sana. Niseme kitu kimoja. Kama nanyi hamjaolewa basi mimi nipo. Naitwa Sengo aka Shebele Shebele. Hapa mnavyoniona kidume, mimi sina mwanamke na sijafanikiwa kuoa. Niko tu mwenyewe, naishi mwenyewe katika nyumba yangu nimepanga hapo bondeni hapo. Niko mwenyewe, nipo katika harakati za kumtafuta mke mwema. Kwa nyinyi nilivyowaona na mavazi na siku kama ya leo sehemu mliotoka, mashallah, nikimpata mmoja wenu nitajiona mwenye bahati, kwa sababu naona kabisa mke mwema hapa yupo. Yupo hapa mke mwema. Kwa hiyo karata yangu mimi imekudondokea wewe. Kama utakuwa na muda Tupate nafasi tuzungumze, mtajiona mwenye bahati sana. Na kati yenu kama kuna mtu ameshapata nusura anaweza akaenda. Kama wote bado itakuwa vyema, kwa sababu dini yetu inaruhusu kuoa wanawake wanne. Nyinyi mko watatu, nikiwapata wote itakuwa neema. Kijiji kizima hiki nitasifika mimi. Tukifunga ndoa siku moja wanawake watatu, nitasifika mimi. Kidume ameweza kuoa wanawake watatu, haijawahi kutokea katika kijiji chenu. Pia tukishakuwa katika ndoa wanawake watatu, tutatafuta mwingine wawe wanne ili dini ikamilike vizuri. Ila kwa sasa karata yangu imedondoka kwako bibie. Na uona moyo wangu uko tish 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 nikikuangalia. Najisikia baridi. Naomba unipatie muda tukazungumze. Kama wote, narudia tena, kama wote hamjaolewa, twendeni wote. Nataka niwaoe wote watatu. Kama bado hamjapata nusra, alopata nusra aende. Naomba unipatie nafasi. Patie nafasi.